Bana, wananchi wanacho kibarua kigumu hapo kesho kwenye mchezo wao dhidi ya TP Englebert Mazembe kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wao Wakongomani wakiwa wameahidiwa zaidi ya milioni 400 na rais wa klabu hiyo ama tajiri Moise Katumbi, lakini pia Young Africans zimewekwa milioni 500 mezani kuweza kuvuna alama tatu. Kwa hiyo ni zaidi ya 1 bilioni ambayo motisha ya timu zote mbili kesho, matajiri wameweka pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo hayo. Haji Manara amezungumza leo kwamba Gamondi alikuwa anataka kuwa star kuliko wachezaji kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa Wilson John ORUMA anasema Kalikonji ametaja moja ya sababu za Gamondi kufukuzwa ni kwamba alitaka kuwa star kuliko wachezaji hao. Unless tunaishi nje ya utaratibu, lakini hivyo ndo football ilivyo siku zote. Hakuna mchezaji star kuliko kocha. Pep Guardiola alikuwa star kwenye Barcelona ya Lionel Messi, FC Barcelona, Bayern Munich ya Lewandowski, na sasa hivi ni star Man City ya KDB, Rodri na Haaland. Muulize Samuel Eto'o, Ronaldinho, Gaucho, Zlatan Ibrahimovic, anasema hata mazoezini huwezi kuendesha gari kali kuliko Pep Guardiola. Sir Alex Ferguson alikuwa star kuliko binadamu yoyote pale Manchester United. Muulize David Beckham. Pale Highbury na Emirates hakuna binadamu aliyekuwa star ni kuliko Babu Wenger. Hata sasa hivi muulize Ozil, Auba na Lacazette. Tena bora zamani, sasa hivi ndo kabisa coaches wanatoa majibu ya maswali mengi kwa ajili ya wachezaji kiwanjani. Mechi ya Tabora United na Azam FC, it was just a scapegoating. Naona kidogo kidogo tutaelewana, na ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko kubaki kazini kwa kocha ambaye wachezaji wake wana ukaribu usio wa kawaida na bosi. Sitawaambia kila kitu, wako mtiifu na naweza kubabaisha ujue na kuwashangaza mambo ya mjini. Young Africans walikuwa wanamlipa Faisal Salum Abdallah, mchezaji ghali zaidi hapa kwenye ardhi ya Mama Samia, shilingi milioni 4 tu kwa mwezi. Azam FC wakasema hapana, huo sio mshahara halisi wa Failasufi, wakampa milioni 15. Sasa hivi kwa ofa ambazo zipo mezani kuna mshahara wa kuanzia milioni 50. Usijisumbue hata kidogo, gungawazi. Mna bei gani nyie? Again, ukiona taarifa za Failasufi zimeandikwa sehemu, uliza kwanza mzee wa Jambia amesema au ameandika. Kama hutaki kunywa sumu ufe, wako mtiifu. Ni Wilson John ORUMA akionyesha namna gani ambavyo amemkosoa Haji Manara na kuunga mkono kuondoka kwa Miguel Gamondi kwamba hakuna mchezaji anaweza kuwa star mbele ya coach. Je, nini maoni yako kama mdau wa soka la Tanzania? Lakini pia wakati huo huo tupia maoni kwenye mchezo wa kesho, Young Africans wanatoboa au wanatobolewa?